Pia alikuja akaniambia hapa Runyenjes lazima tujenge soko kubwa. Mimi nimekuja hapa kuwatangazia tumewapatia milioni 250 ya kujenga soko ya Runyenjes Town. Na huyu Karemba nimemwambia apange na wale watu wa pale pamoja na gavana wenu, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, mambo ya hapa Runyenjes na Embu iwe katikati. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Mbali na kujenga soko kubwa kule Embu Town ambaye tayari nimemobilize contractor na mimi nitakuja huko Embu Town, si ndio? Tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba tukikuja kule tutakuja Manyatta, tukuje tupange mambo ya soko na mambo yale mengine ya kule. Lakini leo mimi vile vile nimefika hapa kwa mambo ya stima. Mimi najua wananchi wengi hawajafikishiwa stima makwao, si ni kweli? Hata ule mama anasema kwake hajafika stima. Sasa wale wanapanga stima, tafadhali hata mwanze na ule mama ule. So kama serikali tumewapatia watu wa Embu milioni 500 ya kuunganisha watu 5,000 wapya mambo ya stima hapa Embu County. Na hiyo program nimekuja kuisukuma ili tukimaliza hiyo milioni 500 kwa mapenzi ya Mungu, next year tuweze tena kupanga pesa ingine hadi pale tutahakikisha kwamba stima imefika kwa nyumba ya kila mwananchi. Jameni, tumeelewana? Watu wa Embu tumeelewana? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba hapa chini tuko na damu kubwa ambayo inaitwa Dochi, si ndio? Hiyo damu hata ingawaje hatujakamilisha mambo yake, mimi nataka mnipatie miezi 3-4, kwa sababu tunafanya procurement kupitia kwa public private partnership. Tunataka kuhakikisha ya kwamba hiyo mambo ya damu iweze kuleta maji ya kutosha hii Runyenjes, kwa sababu itafikishia watu wengi mambo ya maji nyumbani. Tumeelewana? Tumeelewana? Vile vile itatupatia nafasi ya ajira ya hawa vijana. Tumekubaliana? Pia mbali na soko ya Runyenjes, tunajenga soko ingine pale Karurumo, tunajenga soko ingine Ugweri, na tunajenga soko ingine 7 hapa Embu County, kwa sababu tunataka hata mama mboga afanye kazi mahali kuna heshima na mahali kuna maji na mahali kuna stima. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Embu, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mambo yale tulikubaliana na nyinyi ya kubadilisha Kenya, mambo ya affordable housing, tayari tuko na program kubwa ya Embu County. Mimi nilikuja kuanzisha na hiyo program inasonga mbele, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Tumekubaliana. Tumekubaliana vile vile na huyu mjumbe wenu Karemba ya kwamba kila ward, tumekubaliana kila ward hapa Meru, hapa Runyenjes lazima tuweke ICT hub, ndio hawa vijana waweze kupata kazi ya mtandao inaitwa digital jobs. Tuko tayari? Nyinyi vijana mko tayari? Mtashindwa kufinya kompyuta? Mko chonjo, mko tayari? Tumebadilisha sheria ya CDF. Sasa mbali na CDF kujenga madarasa, pia itajenga ICT hub in every ward, tuhakikisha kwamba hawa vijana wanaweza kufanya kazi wakiwa Runyenjes, lakini wanafanya kazi kampuni iko Marekani na wanalipwa kwa madola, tuweze kuhakikisha kwamba hawa vijana wako na mapato. Tumekubaliana? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Mnasema tuendelee na kazi? Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Sisi wote ni timu moja. Tumekubaliana tunaunganisha Kenya iwe Kenya moja. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja. Kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja.
Mimi peke yangu nisiitwe Zakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote? Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Zakayo, tutafute hiyo ushuru pamoja. Ama mnasema tufanye namna gani? Si ndio? Kila mtu akuje sasa tufanye hii kazi pamoja. Tuache kusumbuana. Ama mnasemaje watu wa Embu? Nimesema wacha niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa Embu mnakubaliana na mimi nilete Wakenya wote pamoja? Hebu nione wana anasema anakubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Very good. Hiyo maneno iko sawa. So otherwise mimi nataka niseme asante sana. Mimi nimefurahi kufika hapa Embu. Mimi nimefurahi kufika hapa Iriare. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba vile mnakaa, mimi naona nilale hapa. Ama niende alafu nirudi. Wacha ndarudi mapema. So mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaambie asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie tutaunganisha taifa letu la Kenya na tutahakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta uharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Watu wa Embu mnasema tunataka amani ama mnataka fujo iendelee? Mnataka amani? Hebu nione wala anasema tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme asante sana. Si mnajua mimi niko na deputy yangu na nimekuja na yeye. Si.
Haya, andũ a Iriarĩ mũrĩega, mũrĩ aro, mũrĩ aro rĩngĩ. Mumefurahi kuona kiongozi wetu. Sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu kwa ziara ya maendeleo, kwa sababu mwaka 2 iliyopita tulifika hapa kuomba kura, nyinyi mkatuombea, mkakuwa wangwana.